Kuna interview aliyofanyiwa Chid Benz, alikuwa BASATA na waandishi wa habari, akazungumzia mambo international, msanii wa kimataifa. Akazungumza Diamond sio msanii wa kimataifa, Harmonize sio msanii wa kimataifa, Alikiba sio msanii wa kimataifa. Yeye akasema Mavokali, yule mzee wa mapopopopo, ndio msanii pekee wa kimataifa. Akatoa sababu, mimi nimemwelewa kwenye sababu aliyoitoa. Wimbo wake wa Komando ulishawahi kuingia kwenye chati kubwa duniani. Yes, it's true. Ushaingia kwenye chati kubwa sana duniani, ni kweli kabisa. Siongee kwa sababu ya Chid Benz, nazungumza kwa sababu ya wadau, watu ambao walikuwa wanaendeleza mijadala, watu wanamsikiliza Chid Benz. Sifa ya msanii kuwa international, unaangalia nini? Hilo la kwanza lazima ujue. Kuwa international artist, msanii avuke mipaka ya Tanzania, hilo moja. Pili, kavuka kafanya nini? Huyo msanii alivyovuka kafanya nini? Kawa recognized na awards kubwa kubwa, kawa recognized kwenye chati kubwa kwenye hayo mataifa. Unaelewa? Hapo umeanza kuwa na sifa za international artist. Tatu, kupanda majukwaa makubwa. Nne, kuwa na kolabo za kimataifa. How comes unanieleza mimi Diamond sio msanii wa kimataifa na kolabo na Rick Ross na Ne-Yo, Omarion, Morgan Heritage, Jason Derulo? How comes? So vitu vingine tusiongee kwa sababu ya chuki. Chid Benz ni mtu smart sana. Msanii anapata amekuwa recognized nje kwenye ma awards, ameingia kwenye chati kubwa Billboard, kaingia kwenye chati za Billboard, kachukua tuzo kubwa, kafanya collaboration za kimataifa, kafanya muziki wenye kuvuka mipaka ya taifa, kaperform AFCON, uzinduzi wa AFCON 2017 Gabon, kaperform utoaji wa tuzo za mchezaji bora wa Afrika. How comes unakuja kuniambia mimi sio international artist? Mavokali international artist Chid Benz. I don't want, mimi sitaki kumvunjia heshima Chid Benz. Ndio maana nimesema katoa maoni, yeye ni msanii, anakuwa na wivu, lakini nimeona mjadala kwa mkubwa, watu wanadiscuss. How comes unaniambia mimi Alikiba sio international artist? How? International artist watu sanii wanatofautiana. Alikiba ashafanya yake, fanya collab na R. Kelly. Eh? Alikiba kafanya tour London, I mean Ulaya, Marekani. Alikiba kachukua tuzo mbele ya Wizkid, Burna Boy, I mean Davido na Diamond, MTV EMA. Kafanya show One Music Festival London. Bro, wao utaniambiaje mimi Alikiba sio international artist? Which is international artist, watu wanatofautiana. Kuna level pia. Diamond yuko level ya juu. Lazima tuongee ukweli. Diamond ni msanii wa kimataifa, Alikiba ni msanii wa kimataifa, ila hayuko active. Yes. Harmonize msanii wa kimataifa bro. Rayvanny msanii wa kimataifa bro. Rayvanny watu wamerecognize, amechukua tuzo ya BET. BET. Ambayo hakuna msanii anayo hapa Tanzania. Rayvanny kawa nominated kwenye tuzo za Grammy. Tuzo za Grammy. Rayvanny kaingia Billboard chart za Mexico. Rayvanny kafanya collabo na Maluma. Utaniambiaje mimi Rayvanny sio international artist? Tuache wivu. Wivu, roho mbaya, chuki ni vitu vibaya. Hawa vijana ambao wamepambana hawa tunawaona wanapambana hawa, tuwape heshima. Ninawaambia tuwape heshima ndogo tu. Kuna sehemu wanakosea, yes, binadamu. Tuwape heshima, wamepambana sana. Wamepambana level ambayo Chid Benz hawezi kufika maisha yake. Take it from me. Kwa sababu umeshindwa kufika, usiwe criticize hawa vijana wamepambana, sio kwa kusaidiwa na mtu. Wanapambana kupitia nguvu zao, pesa zao, akili zao. Usiwe criticize kirahisi hivyo bro. You are artist.
Yes, Mavokali wimbo wake ulifanya vizuri. Mavokali international artist for what? Yes, wimbo ulivuka mipaka, lakini hajawahi kukua recognized kwenye tuzo, hajawahi kupanda majukwaa makubwa, hajawahi kufanya kolabo kubwa. Ni msanii ambaye angekuwa na consistency, alikuwa na njia rahisi ya kuwa international artist. Kuwa international artist kuna sifa, alafu kuwa international artist pia kuna madaraja. Hiyo lazima tuwe ukweli. Diamond namba moja, anafuata Rayvanny, anafuata Alikiba, anafuata Harmonize kwa madaraja yao. Kuna vitu vikubwa sana Rayvanny kavifanya Alikiba hajawahi kufanya. Kuna vitu vikubwa Rayvanny kafanya Diamond hajafanya. Kuna vitu kafanya Rayvanny Harmonize hajawahi kufanya. Kuna vitu Diamond kafanya Rayvanny hajawahi kufanya. Kuna vitu Diamond kafanya Alikiba, Harmonize wote hawajawahi kufanya. So lazima kila mmoja apewe heshima yake. Hatuwezi kusema Mavokali sio msanii wa kimataifa, ila Mavokali hana consistency, kapotea. Kafanya wimbo moja kapotea, atakuwaje international artist? Ni ngumu. Kafanya wimbo ambao umeenda international. Kuna vitu vingi, sifa nyingi hana. Hajawa recognize sehemu yoyote. Sehemu yoyote haja, yani kaingia kwenye chart. So kaingia kwenye chart alafu kafanya nini kingine? Yes, alifanya shosho nje huko, si Dubai, Oman, si wapi. Ndio alifanya shosho, lakini sio show kubwa, majukwaa makubwa. Unapata jukwaa moja Fally Ipupa, Burna Boy, Wizkid, Davido, Afro Nation ya juzi mpaka Nicki Minaj ka perform, Diamond kapanda. Afro Nation ya wapi? Ya Portugal juzi Diamond ameenda. Kesho yake alipanda Rema, kapanda Burna Boy, waliperform akina Nicki Minaj. Kupanda stage moja na Nicki Minaj, you are not international artist. No way. Bro, Chid Benz, kuwa msanii wa kimataifa kuna vitu vingi vinaangaliwa, sio kuingia kwenye chati tu. Yes, msanii kuvuka mipaka uko sahihi, kavuka mipaka ya Tanzania ndio. Wasanii wangapi wavuka mipaka? Kwani Marioo asikilizwi Kenya? Marioo asikilizwi Uganda? Marioo asikilizwi Rwanda, Burundi, Congo? Sikavuka mipaka? Ameshakuwa international artist? No. Kwani Jux asikilizwi huko? Anasikilizwa. Kwani Zuchu asikilizwi Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo? Zuchu asikilizwa? Anasikilizwa sana. Zuchu ni international artist? No way. Sio. So my brother Chid Benz, mziki wa sasa hivi it's all about stats, fact, takwimu. Mziki sio kusikiliza tu. Mziki kuna vitu vingi ili uwe international, kuna factor nyingi sana my brother Chid Benz. Na watu wengine ambao walikuwa na support hicho. Sifa nyingi, sio moja tu au mbili. Sifa nyingi mpaka utimize. Unaweza ukaingia kwenye chati lakini hujawahi kuchukua hata tuzo ya kimataifa. Wewe unaweza ukaingia kwenye chati lakini hujawahi kupanda majukwaa makubwa. Bado. Bado. So Harmonize, Rayvanny, Diamond, Alikiba lazima tuwape heshima, vijana wamepambana. Lazima tuwaheshimu, tuwape heshima yao kwa kile walichokifanya. Inapotokea mtu anasambaza uongo kwenye jamii na watu wanaelewa, sisi tunakujaji wewe ambao unasema Chidi Benz kaongea ukweli, tunakujaji wewe na akili yako. How comes? Unauelewa wa namna gani? IQ yako ikoje? Una ufinyu wa uelewa namna gani? Tunachambua vitu vingi, tunakujaji kwenye sehemu nyingi sana. Kizazi hiki kipya kimewazidi wakongwe vitu vingi. Lazima uwe na chuki na wivu. So chuki isizidi, wivu usizidi, roho mbaya isiwe kubwa sana. Kuna sehemu ukiongea watu wanakuona unaongea kwa uelewa, lakini usiongee too much. Watu wakaona una hate, una roho mbaya, unachukia wadogo zako. No way. Yaani watu wataanza kuona wewe unachukia wadogo zako wakati wanapambana. Sisi level tuliofika ya Bongo Flava ya muziki wa Tanzania kimuziki hatukuwahi kufika before. Lazima tuongee ukweli. Kizazi hiki ndio kimepushi muziki wa Tanzania umeenda mbali. Basi nisiseme muziki wa Tanzania, niseme imeipushi Tanzania imeenda mbali kimuziki. Wherever wanaimba muziki gani, lakini ndio Tanzania imetambulishwa kimuziki. So nyie wakongwe, kama kuna sehemu ilichemka, angalieni hao madogo wanafanya nini. Tusiwachukie, tusiwa criticize, tusiwakosoe kwa nia ya kuwadhoofisha. Kama unamkosoa, kosoa kwa fact, afanye kazi. Kosoa kwa fact, afanye kazi, my brother.
Mimi alikuwa ni hayo tu. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera mwanangu Samiri. Tukutane next time. Ciao.